Niwakaribisha watu katika jina la Yesu Kristo ambao wanaanza kunifuata katika siku ya leo kwa ajili ya maisha ambao tunaishi na kwa ajili ya neno la Mungu ambalo niko linatufanya kutusogeza mbele za Mungu kila siku, maana neno la Mungu inatusogeza kwa kila mara mbele za Mungu. Tukisoma vitabu, kazi ya vitabu ya neno la Mungu ni kutukumbusha umuhimu wa njia ya Kristo. Maana wakati unapo tafakari njia ya Kristo hakuwezi kufikiria dhambi ama hakuwezi fikiria kosa yoyote. Na kulingana na haya, niko nataka kwa siku ya leo tuzungumzie kuhusu njia ya Mkristo na njia ya mpagani. Njia ya Mkristo ni kujilinda asiingie katika uchafu fulani. Maana Biblia inatuambia kwamba Mkristo nazidi kujitakasa na muovu azidi kujichafua. Maana kazi ya dhambi ni uchafu. Ukristo ni utakaso. Na katika utakaso, ukiwa msafi hawezi kupenda uchafu. Lakini ukiwa mchafu utazidi kuishi katika uchafu. Na ndio kwa maana Paulo anaendelea na kusema ya kwamba aseme mchafuke zaidi kulingana na vile mnataka uchafu katika maisha yenu. Na nyinyi ambao mnataka kuwa safi, mjisafishe sana kulingana na vile mnapenda usafi wa roho zenyu ama wa mwili zenyu. Maana vile inasema kwamba mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa ukichafua mwili, kitakuonesha kama we ni mchafu tu wa roho na mwili, hiyo uchafu ambao unaweka katika mwili wako ndio itaonyesha kwamba na uchafu wa mwili huko ama uchafu wa roho huko, kwa sababu uchafu wa mwili hawezi kuwa msafi katika mwili kisha roho ikuwe chafu, ama hawezi kuwa safi katika roho kisha mwili ikuwe chafu. Maana mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na kwa njia kama hii tunaendelea na kuona kwamba katika njia za Mungu zinatembea na wale ambayo walio safi, na katika njia za shetani zinatembea na wale ambao walio wachafu. Na ndio kwa maana kitabu cha Mithali 10 inasema ya kwamba baraka ya mtu mwenye bidii kwa kufanya kazi inamwikalia katika kichwa chake, ama inamkalia katika maisha yake. Lakini mvivu hana mafanikio. Lakini huyu mwenye bidii kuna mafanikio kulingana na vile anakamata hatua kwa kufanya kazi. Lakini mwenye usingizi, mwenye kusinzia, hana baraka za utajiri, kwa sababu usingizi ni chanzo cha laana. Usingizi ni chanzo cha umaskini. Lakini mtu wa bidii kazi yake ni kutafuta. Na ndio maana unakutana wote wanaotafuta ni watajiri, lakini hao wanasinzia siku zao zote ni maskini. Na kwa ajili ya hayo, neno la Mungu nalo inatuonyesha kwamba wakati yoyote unasogea mbele za Mungu, Unatajirika kwa sababu mahali kwenye ungefanya zambi hautatenda zambi, kwa sababu neno la Mungu liko ndani mwako. Na ni vyema kutarajia kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, na ni vyema kutarajia kutembea katika haki za Mungu, na ni vyema kuingia katika maisha ya kiroho, kwa sababu hii maisha ya kiroho inakuelekeza katika ufalme wa mbinguni. Lakini maisha ya kimwili inakupoteza, kwa sababu mara mingi kimwili ina tamaa zake na roho nayo iko na tamaa zake. Lakini ujitahidi kutembea katika mapenzi ya Mungu ili kwamba usingisi ambao unayosinzia isionekane umaskini katika maisha yako. Maana katika kusinzia unaweza fikiria kwa sababu unatembea haujalala katika kitanda, unawaza ya kwamba wewe hauna usingizi. Lakini unasinzia kwa sababu uliacha Mungu kando, ukatembea katika njia zako, na hizi njia hazitakusaidia na lolote. Hiyo inaonekana kama ulisinzia. Na ndio kwa maana hii kitabu cha Mezali kinaendelea na kuongelelea ya kwamba mwenye bidii na ndio mwenye anatajirika. Lakini huyu ambaye asiyekuwa na bidii, usingisi kila mara ni ule ule ambayo anabaki maskini. Sasa sijue ya kwamba wewe ambao unanifuata kwa saa kama na hii neno ningelitamani ikusaidie katika maisha ya kiroho, ikuongoze katika shughuli zako, ikusaidie katika mahali popote unapotafakari, ujue ukubwa wa Mungu ni gani, ama ujue uliacha Mungu wapi na mahali wapi kwenye uliangukia. Maana utakatifu wa sisi binadamu ni kutafakari makuu ya Mungu. Usingisi ambao tunaambiwa ni usingisi ambayo wa watu wale ambao neno waliitoa ndani mwao, ama hawatafakari makuu ya Mungu ni gani kwa ajili yao. Hawamjui Mungu alimwacha wapi, ama hawamjui Mungu anawaweka fasi gani, hawamjui Mungu fasi yao kesho ni wapi, siku ya kihama kwao. Maana sisi ni wasafiri. Ingalawa unamtegemea Mungu na lazima umfanyie kazi. Ingalawa umefanya kazi kwa mdosi wako, mwezi ikiisha inabidi mudai. Sasa sijui sasa wewe utadai nani ikiwa ufanye kazi mahali. Na kulingana na hayo, ndio ilikuwa neno yangu ya siku ya leo. Hii ni machache ibaki kwenyu na kwangu katika jina la Yesu Kristo. Amen.